Hatimaye leo limepatikana jibu la swali ambalo limekuwa likiulizwa miaka nenda rudi kuhusiana na Tanasha Donna. Na swali hili kiukweli kabisa watu wengi walikosa jibu, na leo hatimaye imepatikana jibu hili, na watu wanasema kumbe ndio maana Tanasha Donna alikuwa anafanya hivi, kumbe ndio maana Zari pamoja na Tanasha Donna hali yao ilikuwa hivi. Unajua kipindi kile ambacho Diamond Platnumz ameachana na Zari ilikuwa ni mwaka 2018 mwezi wa pili, na baada ya miezi mitano tu Tanasha Donna na Diamond Platnumz wakaanza mahusiano yao kimapenzi. Ilikuwa ni miezi mitano tu tangu Diamond Platnumz aachane na Zari the Boss Lady. Hivyo Tanasha Donna alikuwa ni mrithi wa Zari the Boss Lady. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo watu wengi wanajiuliza mpaka leo. Kwa nini Tanasha Donna alikuwa ni mwanamke wa tofauti kabisa kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao? Kipindi ambacho Hamisa anadate na Diamond Platnumz alikuwa anatukanana sana na Zari the Boss Lady, walikuwa wanarushiana maneno kila kukicha. Ukiingia Instagram, ukiingia Snapchat ni maneno kila kukicha, na hii ilionekana kama Hamisa alikuwa ni mkorofi zaidi, kwa sababu Hamisa alikuwa anamjibu Zari bila kumwogopa. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanasema kwa nini ilikuwa ni tofauti kidogo kwa Tanasha Donna. Lakini pia kwa Wema Sepetu pamoja na Zari walikuwa wanarushiana maneno kila kukicha. Hilo ndio jambo ambalo linashangaza na linapelekea sisi tumuone kwamba Tanasha alikuwa ni mtu wa ajabu, lakini pia Tanasha alikuwa ni mtu wa pekee sana, kwa sababu hata siku moja hatujawahi kumuona Tanasha Donna akirushiana maneno na Zari the Boss Lady, na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini. Hatimaye leo hii tumepata kumbe hii ndio sababu kubwa kabisa ambayo ilifanya Tanasha Donna amheshimu Zari, lakini pia Tanasha Donna asiweze kurusha neno hata moja baya kwa Zari the Boss Lady. Hata siku moja hatujawahi kubahatika Tanasha Donna akimrushia neno baya Zari, lakini pia hata siku moja pia hatujawahi kumuona Zari akimwongelea kwa mabaya Tanasha Donna. Heshimu ni kuheshimu ndio jambo ambalo tumeliona kwa Tanasha Donna. Sasa moja kwa moja tumepata sababu ambayo ilipelekea Tanasha Donna kumheshimu Zari kiasi hiki. Leo hii tumekuja kugundua kwamba Zari angeweza kuwa mama wa Tanasha Donna kiumri. Leo hii tumegundua kwamba Tanasha Donna ana miaka 27, na moja kwa moja ukija kwenye umri wa Zari ana miaka zaidi ya 43 44. Sasa hapa tumekuja kugundua kwamba huenda Zari angezaa mapema kabisa. Zari angezaa akiwa na umri wa miaka 16 17, basi angeweza kumzaa mtoto kama Tanasha Donna. Hilo ndio jambo ambalo huenda Tanasha Donna alikuwa anajifikiria kipindi kile kwamba kwa nini nimjibu vibaya mtu ambaye anaendana umri na mama yangu. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wamekuja kugundua leo hii kwamba kumbe umri wa Tanasha Donna pamoja na Zari umepishana sana, na hivyo kwamba Tanasha Donna pamoja na Zari ni kama mtu pamoja na mtoto wake. Ndio maana Tanasha Donna alikuwa ni mtu mwenye heshima sana. Tanasha Donna hata siku moja hajawahi kumtukana Zari, na ndio maana Tanasha Donna hadi kesho inasemekana kwamba atamheshimu Zari kama mtu na mama yake. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana Instagram siku ya leo, na nikaona isiwe kesi moja kwa moja nikuletee, hatuweze tukajadiliana hapa chini tuone kwamba hii hali imekaaje. Basi hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kupishana zaidi ya miaka 16 17, na watu wengi wanasema kwamba Zari angezaa mapema kabisa, basi huu ulikuwa ni umri sahihi kabisa kwa Zari kupata mtoto mkubwa na mtoto mzuri kama Tanasha Donna. Asante sana, hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na nikutakie siku njema.